Nilikuwa nawasikia almarhum Sheikh Muhammad Abdurrahman, huyu bwana alikuwa waliyullah. Waislamu takbir! Waliyullah huyu mtu alikuwa. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Kilwa hiyo pande huko, Sheikh Muhammad Abdurrahman na Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, nilikuwa nawasikia wanamtaja vizuri Sheikh Muhammad Ayub, basi nikawa natamani hata awe rafiki yangu huyo mzee. Ndio nikawa namlazimisha baba yangu kwamba kwa nini nipeleki kwa huyu mtu? Huyu mtu muhimu sana huyu. Sasa nimefika katika jiji la Tanga, nikatamani nione sura yake yule mzee. Unajua alinijibu nini Salim Barahian? Aliniambia, sikiliza wewe usiende kule, maana lile ni khurafi kubwa kubwa la makhurafi. Tena akiliweka kono lake mezani, watu waje walinyanyua pole pole, walibuswa, alafu walirejesha pale pale. Wakati ule niko fiti shekhe, si unajua mambo ya mashwati yale. Niko fiti kweli kweli nilikuwa. Nikamtazama, ni mkite ngumi ya chembe, kasema naweza kuua alafu ikakufika babu. Basi nikamwambia sawa, hakuna shida, basi mimi acha nikamuone tu yule mzee, kwa sababu unajua yule kasomesha watu wengi, alafu mimi nina mahaba naye toka zamani. Sasa hayo mambo yako wewe unayoyaleta mimi siyaelewi. Nikateremka ngazi ile ile kijeshi shekhe. Alinipa watu wawili kunisindikiza, wakaja na gari wakanipakiza mpaka pale kwa shekhe Tamtama. Tukaenda tukamkuta akakaa mwenyewe kwenye kiti chake. Nikaenda nikamwamkia, nikajitambulisha, akaniambia, wewe kijana, habari zako ninazo, maana toka ulipokuja waongea msikiti wa Ijumaa, mi habari zako ninazo na kusikia wewe habari zako ninazo, maana hapa kwangu pankuwa kama vile Sidratul Muntaha, habari za huko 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 zote zaja hapa. Yeah. Basi mwisho wa yote nikamwambia shekhe, niombee Mungu. Angalia wale jamaa wale wanaojiita Answari walivyokuwa balaa. Yaani shekhe ananiombea dua mimi, sio mimi peke yangu, sote tulokwenda pale, au sio? Mimi nimenyanyua mikono, wao hawakunyanyua shekhe. Wakazidi kunichefua. Toka siku hiyo nikawa sio rafiki yangu tena Barahian, na wale aliowatuma nikawachukia. Ndugu zangu, wewe umekuja juzi tu, umekuja kuwakuta watu wakubwa wamefanya mambo makubwa katika hii dunia. Wewe umekuja juzi tu, wewe utakuwa na ilmu kuliko watu wakubwa bwana.